Okay, basi ni episodi ya 68. Ni 68 wanaita The Pain Killer. Hii hapa ya moto sana, picha inazidi kuwa kali kinyama nyama. Leo ni mpambano baina ya Mheshimiwa Mr. Heng Shampiang na Fat Cheng. Ise inakuwaje na kwa vipi hapo? Hapo kati sasa ni mziki mnene na sio mziki wa kitoto baba. Bado mambo ni matamu ndani ya nyumba hii hapa ya Homeboys Family Chimalwana. Nyuma mic ni Jozzy DJ, The Animal, Voice of Destruction, mashine ya kazi, aka Mr. Love wa Homeboys Family. Bila wasiwasi, bila mashaka yote, nizidi kukuletea kile kichupa cha ukweli, ile picha moja kali bombastic ya maana kabisa. Basi nakaribisha kwa wale matangazo yao, basi karibuni sana kwa ajili ya kuweza kutangaziwa biashara yako. Kumbuka siku zote biashara ni matangazo. Kuona wakaribisha sana wadau wangu mbalimbali kutoka pande nyingi za Tanzania kwa ujumla. Wewe tu hebu ni cheki, nipigie simu, alafu napiga simu ukiwa uko makini na ukiwa na maana halisi. Sio unanipigia simu unauliza wewe uko wapi, wewe ni nani? Inakuwa ipendezi baba. Wewe unanipigia namba yangu, basi inabidi wewe ndio mwenye shida unanitafuta mimi. Hii hapa episode ya 68. Tusonge mbele zaidi.
台的决赛了，今
Basi leo ndo leo baba.
武馆的位
Msema kesho ni mwongo.
产生。
Baina ya Heng Shampiang na Fat Cheng. Ndo raundi inayofuata hii hapa. Hapo sasa. Fat Cheng akapanga namna hiyo. Heng Shampiang na akapanga namna hiyo. E bwana e. Hapo sasa. Yes. Se. Tanisha hapo namna hiyo. Asina chanya. Ewe. Wewe. Fat Cheng utaweza mziki huu baba? Ewe. Wewe. Se. Iyo. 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 Kamgusa kidogo. Jamaa na yeye. Kamgusa namna hiyo na yeye. Kuda dadeki. Hiyo imeingia baba. Oh tate nane. Ayeyo. Ayayaya. Uyo. Uy. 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 Se. Ni msuguano, kamgusa kidogo. Fat Cheng anakuja. Wewe. Wewe ndo Heng Shampiang afai. Dogo uwezo wako mdogo huu. Se, kakunja kunja. Wewe, dogo bado ni mbishi huyu. Kamshika namna mguu. Wewe, kamzungurusha. Tupa. Se, mzee. Da. Dogo, huu mziki baba ni mziki mnene. Heng Shampiang ni hatari, danger fai. Alikumbuka jinsi binti alivyoweza kumwacha. Bibi anamuita Haleluya Meng. Mtoto ambaye alitokea kumpenda katika maisha yake.
你连给他提鞋都不
Alikumbuka jinsi babake na binti alivyoweza kumletea shida fulani kwamba wewe huwezi kumuoa binti yangu, nafikiri unaweza kumuoa binti yangu na familia yako jinsi ilivyo.
知之名。
Maka nyanyuka namna kwa hasira baba. Facheng. Mzee kwanza akasimama. Kaja kwa kasi ya kimbunga hiyo. Akutanishwa juu kwa juu. Kapewa kifuti hiyo. Pigwa kifuti ya pili baba. Tanishwa hiyo. Se. Kuda da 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 da. Se. Se. Ni noma. Haise. Huo ndo Heng Champion. Huyu jamaa fai ni kisanga na robo. Bwana, dogo alichukia sana.
打得不错。
Ndio hivyo. Ameshindwa, kubali kushindwa, au sio? Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ndio inavyokuaga hivyo. Usiokubali kushinda basi wewe sio mshindani. Usiokubali kushindwa wewe sio mshindani. Jamaa alipigiwa makofi sana, alipoongera. Congratulations ya kutosha Mheshimiwa Mwita Heng Champion. Lakini naye hakupenda ile jambo. Hakupenda kuweza kumpiga udogo sana, kuweza kumwaibisha. Hata naye ilimuumiza. Wanakuja huku nyumbani wana furaha sana.
Mzee ana furaha.
那当
Mama pia anaye furaha sana.
全仓
Nimeshinda, nimemshinda yule ndugu yangu, yule mtoto wake ana uwezo wote.
听个一下子风光了，
Amepigwa mpaka ameachia mwaro.
真是儿子
Au mzee. Mwanangu kweli wewe ni hatari mwanangu yani.
表姑，姑
Ghafla alikuja Liameng.
来了，
Vipi jamani mnaendeleaje?
地主了。
Karibu Liameng, ni muda mrefu hujakuona. Asema ndio mama.
恭喜
Basi alimtakia pia, alimpa hongera pia mheshimiwa anamuita Heng Champion.
这是我们叶家的荣耀。
Leo tuna furaha sana leo, tuna furaha kubwa sana kwa kuweza kushinda leo.
楼订个包间，
Itabidi kila mmoja enjoy.
把你。
Itabidi wafurahi leo.
这
Wanywe pamoja na kula pamoja. Baba,
天是大喜的日子，应该一家。
hakika leo nasikia furaha sana. Nikiweza kumuona babangu ana furaha kama hivyo, basi na mimi najisi niko vema vizuri sana. Lakini pia alimgusia kuhusiana pia na mdogo wake ambaye kwa sasa hivi ameweza kumfukuza katika ile eneo.
心吗？
Binti anasema bibi yetu niko naye kule nyumbani kwetu.
是啊，再打扰，让他。
Lakini mume wangu, mbona tungemrudisha mtoto arudi nyumbani eti? Haifai uendelea kumfukuza mtoto wako, kule mtoto wako tu eti. Basi mzee alielewa kitu.
哎呀，快去吧，快去吧。
Basi hamna shida, karibuni. Nyie mnaweza mkaondoka pia. Basi mama naye pia alikuwa na furaha sana.
倩倩终于可以回家了，
真是太好了。
Anasema leo familia yangu ina furaha sana. Anasema ndio nafahamu hilo.
这下双喜临门了。
Anasema kila kitu kwa sasa hivi kiko vizuri, mambo yote yako fresh.
听了，
Lakini Facheng alikuwa yuko hapa nje na aliona binti yuko na mshikaji.
收获居然是倩倩。
Hapa ndipo ugomvi unaanzaga yani.
是。
Yaani kuwekeana visa inaanzaga hapa. Dogo ameshamwona bibi Luyameng yuko na Eng Champion.
希望
Ikabidi watokezee kwa mbele. Umeona mambo? Jamaa anazidi kupiga stories hapa na pale. Jamaa na yeye ana wivu. Sana anampenda binti na binti ameshaweza kumtolea nje ampendi yeye. Kila mmoja afuate maisha yake.
我有话跟你说。
Asema ndo naona.
什么呀？
Unaona kitu gani?
你先到倩倩那儿帮她收拾东西。
Jamaa alimtaka bibi aweze kuondoka, anataka aweze kuongea na mshikaji. Basi kabidi binti aweze kusepa namna hiyo. Wanataka aweze kuongea vidume wao wote. Wao kwa wao. Dogo alimsogelea mheshimiwa Heng Champion.
你真是卑鄙，得到了，
Nadhani jamaa wangu una uwezo mkubwa sana.
你答应
Na leo umenipiga uwanjani ukawa umeshinda.
死问我，
Ama mimi sina bifu na wewe na wala sikuhitaji kuweza kukupiga wewe.
毒是
Ila wewe ulikuwa unataka kuweza kunipiga mimi, sasa ningefanyaje?
钱给你当替
Nilikuwa katika self defense.
我立，
Self defense ipi? Maana hata kwa sasa hivi na wewe binti uko naye kwa ajili ya self defense.
件事情，
Sema kitu kimoja jamaa wangu.
但若有
Mimi binti haikuwa katika akili yangu mimi. Kwa hiyo usije ukaletea mabifu wangu mimi na wewe binti, sawa?
要骗我，
Mabifu yenu wekeni mbali wewe na wewe binti.
我什么了？
Azma binti amenikataa kata kata.
知道了，
Amesema kuanzia leo anipendi mimi na wala hahitaji kuweza kuishi na mimi.
但是倩倩
Naona kwa sasa hivi wewe ndio uko karibu yake.
做的
Unamjali.
明知道倩倩用她做这么危险的事情，
Asma unaongea kitu gani wewe dogo? Mimi simaanishi mambo wala mimi sina mahusiano yote na huyu binti.
为了你差点让我为倩，你这么
Hebu nielewe. Nachoongea naongea ni ukweli. Na mimi wala sikutaka kuweza kukuzuru pale ulingoni.
算不算个男人？
Asema unaongea sana jamaa yangu.
男人要野，
Unaongea sana. Kwa ajili una uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na umeweza kunioshea ulingoni.
你什么都没做，
Umeweza kunipiga mimi, mwisho wa siku unipiga ulingoni na mwisho wa siku leo unanichukulia binti ambaye mimi nampenda.
什么？
Eh?
兄弟，
Wewe ni mtu namna gani?
根本就没有钱。
Hata mimi ni mtu wa kawaida.
至于累，
Na wala sina mahusiano yote na huyo binti.
自问，
Nadhani moyo wako umeweza kuharibika wewe. Moyo wangu umeharibika?
求你的
Nyie ndio familia imeweza kuharibu mioyo yetu sisi. Babako ameharibu moyo wa baba yangu na wewe umeharibu moyo wangu mimi hapa.
你为事情
Azma ihusiani mimi na familia yangu kuhusiana na wewe. Yale mambo ya kifamilia.
变成这个样子。
Mimi na wewe ni sisi wote bado ni ndugu.
好啊！现在说什么？
Azma sisi wote bado ni ndugu.
擂主，你用你
Akati umenipiga ulingoni. Hapo baada ya kunipiga ulingoni ukamchukua mpenzi wangu anayempenda mimi.
力
Alafu nasema bado mimi ni ndugu na wewe. Ndugu wapi?
看成一个笑话，
Kwa nataka kuweza kutengeneza uhasama baina yangu mimi na wewe?
都为你感到骄傲。
Nataka kuweza kuharibu mahusiano yangu baina yangu mimi na wewe?
究竟我
Kama ni hivyo hakuna shida yote. Kuanzia leo kila mmoja ajikatae.
总是我
Kila mmoja aishi kivyake peke yake.
活该一辈子倒霉，对吗？
Hata nitakuwa hata kama nitapata shida yote, basi acha niendelee kuteseka. Hata kama nitakufa, basi usiniokoe mimi.
叶正南，
Niache nife kivyangu.
我以后
Kuanzia leo mahusiano yangu mimi na wewe naenda kuyavunja.
以前我们是进，
Sitaki mahusiano yangu mimi na wewe tena.
Kila mmoja aishi kivyake vyake. Wewe ishi kivyako na mimi nitaishi kivyangu. Haya yote ni maisha.
你阳关道，
Sawa? Kama umeamua hivyo, basi eneo hakuna shida yote. Na pia ikiwezekana pia na wewe uishi na huyo binti. Si unampenda huyo binti? Ishi naye. Kula naye bata, kula naye maisha. Dogo aliondoka namna hiyo. Fat Cheng. Kwamba uhusiano wake na Heng Shampiang uishie kuanzia leo hapa hapa. Lakini Heng Shampiang ilimuumiza sana ile kitendo. Yeye hakuweza kuamua maamuzi kama hayo. Basi tutachana hilo juu upande wa pili katika ofisi kuu ya Wajapani huku makao makuu ya Wajapani. Kumbuka mipango nayo inawekwa. Bibi anamwita Yameng alikuja na mwenzake. Mheshimiwa anamuita
进来。
Baisang, ingia. Tana na bosi wao leo huku. Leo anapiga magonda namna hiyo. Binti ni hatari huyu. Yuko na mheshimiwa anamuita Baisang. Walikaribishwa na mheshimiwa anamuita Tanaka, huyu anamuita Tanaka.
我派你们到沧州已经很长，
Vipi mipango yote imeweza kufanikiwa?
好像一点进展也没。
Nimewapa muda mrefu sana kuweza kukamilisha kazi hii, lakini bado mnaendelea mnaifanya kazi kwa utaratibu sana.
药方一分为二，大徒弟魏红群
Sababu ni ipi hasa? Binti anasema sababu ni kubwa. Sababu ni kuhusiana na kazi yenyewe.
故
Kazi hii ni kazi ambayo ni ngumu sana.
法
Ndio maana nataka tuendelee kujitahidi kuweza kufanya kazi hii kiufasaha zaidi mheshimiwa.
还是不利。
Mheshimiwa Tanaka, naomba endelee kutupa muda
处罚我。
这帮
ili tuweze kuifanyia kazi, tuweze kufanya kazi jambo hili, tuweze kufanya kazi jambo hili kwa kiufasaha zaidi.
范围，道场和商会的名义落脚，
Anasema watu hao wanaonekana ni watu wenye uwezo mkubwa sana wa hali ya juu.
高手云，
Kwa hiyo inabidi waweze kupatiwa nafasi ya kuweza kutosha ili kuweza kuwadhibiti watu hao hapa.
所以我想，我们
Kwa hiyo mheshimiwa, utatupa nafasi nyingine.
我不是
Basi tutaifanya kazi hii kikamilifu.
配合你们。
Basi jitahidini uweze kuifanya kazi kiukamilifu, sawa? Sawa mheshimiwa, hakuna shida yote. Kilichobakia tunaahidi kwa kwamba tutaifanya kazi hii kiukamilifu zaidi na kuweza kuletea ripoti ambazo zimekamilika.
这个人特别狡猾。
以我这么多年对他，
Basi mnavyoweza kuifanya kazi inabidi muweze kuwa makini sana.
表面上是
Maana mnavyoifanya kazi hii ni kazi ambayo ni tija na ina maana kwa upande wenu.
就
Na mkiifanya kazi hii kizembe, basi kumbukeni mtakufa.
钱能够不是问题。
Mtakufa kizembe sana.
我怕他对钱不感兴趣。
Ifanyeni kazi yenu kiufasaha zaidi, kiukamilifu.
目的，钱，
Sitaki kuweza kuona ujinga wote unajitokeza wala makosa yote yanajirudia rudia.
我要。
Sawa? Sawa?
你们坐下吧。
Basi naweza mkaketi.
金疮散药方
Anasema kwa sasa hivi hapa China kuna baadhi ya watu fulani ambao wanafanya kazi yao kwa siri kubwa sana.
也重要，是在我们，
Na hasa wengine ni hawa Baloami.
但是
Baloami ni askari ambao wenye uwezo mkubwa sana, ambao kwa sasa hivi ndio watu ambao wanazidi kutumiza akili yetu sisi hapa.
分子负隅顽抗，伤我。
Kwa hiyo itabidi tuweze kuangalia namna ya kuweza kudhibiti kikosi hichi.
金疮散
Ni kikosi ambacho kina nguvu kubwa sana.
研究，
Itabidi tufanye juu chini kuhakikisha kwamba tunaweza kuwadhibiti watu hawa hapa.
它非常药效比
Kabla wao hawajaweza kufanya kazi yetu kuweza kuwa ngumu, basi inabidi sisi hapa tuweze kuwa wai wao.
疗效快，
Nadhani hapo mmeweza kunielewa katika jambo hili hapa.
而且便宜。
Inabidi muweze kuwa makini sana.
军
Kazi yenu kuifanyeni kiumakini zaidi.
乃至统治整个亚洲，那就
Msifanye uzembe wote. Imapo mnavyoweza kufanya uzembe, basi kumbuka mtaweza kufa.
战争，伤我
Hawa Baloami ni watu ambao wanafanya kazi yao kwa siri kubwa sana. Na ni watu wenye nguvu kubwa katika mji huu hapa.
搞到这个金疮散，
Kuweni makini katika jambo kama hili, sawa? Ndio mheshimiwa.
大佐生跟叶善
Mheshimiwa, nadhani kila kitu kitakuwa kiko vizuri na tutafuatilia jambo moja baada ya jingine kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti kundi hili hapa.
家庭带
Na kuahidi kwa 100% kwamba kazi nitaifanyia kazi vizuri.
从两个
Yaani jambo hili nitalifanyia kazi vizuri.
事较有把握，
Na kuahidi kwa katika 100% basi katika 98% basi wataifanyia kazi kikamilifu.
做一些我保。
也要尽快。
Basi hamna shida.
嗨，大佐，我一定。
Okay mheshimiwa Dazo.
还有一件事情我要向您汇报。
Kila kitu kitakuwa kiko poa muda si mrefu.
最近沧州出现了一个蒙面人，他经常半夜行动。
Okay, basi ni episode ya 68 inaishia hapa. 68 wanaita The Pain Killer na Jozzy DJ The Animal, Voice of Destruction Machine ya kazi. Episode ya 68 inaishia hapa. Episode ya 69 na 70 hii hapa iko mbali. Je, inakuwaje na kwa vipi? Kumbuka binti anamuita Yameng leo yuko na mheshimiwa anamuita Tanaka au Dadhuo. Mheshimiwa anawapa baadhi ya information kadha kadha kwamba kazi yao inabidi waweze kuifanya kiufasaha zaidi, maana kwa sasa hivi kwa kikosi ambacho ni kitabalo, kikosi ambacho ni hatari, kikosi ambacho kina uwezo mkubwa wa hali ya juu. Je, watafanikisha mipango yao ama inakuwaje? Vipi kuhusiana na Jogoo unamuita Heng Champion, vipi kuhusiana na Fat Cheng? Mambo bado ni mengi sana. Kumbuka hii ilikuwa ni episodi ya 68 inaishi hapa. 69 na 70 hapa iko mbali. Tusonge mbele zaidi muda wangu.